Akamheshimu Aba Bakar ni Siddiq, Aba Bakar ni Siddiq akamheshimu Aba Bakar ni Siddiq, Umar al-Khattab. Ali akamheshimu Uthman, Uthman akamheshimu huyu na mwingine na mwingine, pamoja na i'tiraf ya khair na fadl alionayo mwenziwe. Sio kwamba amemheshimu tu, bali anajua kwamba mwenzangu ana kitu fulani mimi sina, mwenzangu ni kadha, mimi sivyo hivyo, lakini khairan wa salama. Leo mtu anajilazimisha lazima awe na yeye vitu vyote, lazima awe na yeye vitu vyote. Haiwezekani. Lazima ukubali kwamba watatokea wenzako waliokuzidi katika neema min ni'amillahi tabaraka wa taala, na uheshimu hilo na ujue hilo. Sasa kama una hasadin wa hiqdin, hutaki kustafidi kwa mwenzako, ni khiari yako. Lakini kama ni talabatul ilmi, basi ni khair kustafidi kwa mwingine, ukachukua kwa mwingine, ukasikia kwa mwingine, ukapata faida kwa mwingine, khair. Lakini kama ni hasada, kwa nini fulani, kwa nini allani, kwa nini kadha wa ghairi dhalik, na asbabu ambazo la mahalla la min al-i'rab, asbaban batilan hail, ma fi shay, hadha jahala. Hizi hazitotusaidia, hizi hazitotusaidia. Alhaq ahaqu an yuttaba wa haqu an yu'khadh, haki ina haki ifuatwe na ina haki haki ichukuliwe, hata kama itatoka popote. Fal haq naam dhalatul muslim, haki ni dhalatul muslim. Sasa wenzetu hawa walikuwa ni muslimuna haqa, kila mmoja anajua haki ya mwenzake, ubora wa mwenzake, fadhila ya mwenzake inda Allah subhanahu wa ta'ala, na wote biljumla sawa sawa. Qala Tawus ibn Kaysan hikayatuhu, tunaelezea habari zake, ma'al wali Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi, pamoja na wali ni mkuu wa wilaya Yaman Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi. Na Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi ni mdogo wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ambaye si mgeni katika macho yetu na katika vichwa vyetu. Najua kwamba huwa mubir, kama jaat ani nabii sallallahu alayhi wa sallam fi Thaqifi mubirun wa kadhabun. Katika Banu Thaqif atatokea mubir, muuaji, wa kadhab, na muongo. Wanasema ahlul ilm, fakana almubir, akawa muuaji Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, amewaua sahaba na tabi'i wengi sana. Fakana al-kadhab, na muongo alikuwa ni Musailamatu al-Kadhab la'in, Musailamatu al-Kadhab wa kafir, mata fi kufrihi, idda'a an-nubuwa fi waqti an-nabi alayhi salatu wasalam, amedai utume na mtume yupo. Musailamatu al-Kadhab mal'uni hadha. Hii ni ishara ya tabiri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ma raaitu ahadan qattu, sijapata kumuona mtu yoyote mithla Tawus ibn Kaysan, mfano wa Tawus ibn Kaysan. Sijapata kumuona mtu yoyote anayefanana na Tawus ibn Kaysan. Lakini ukirejea katika sahaba wengine tulisema maneno yanayofanana na kama hayo, kwamba la a'lamu ahadan akhadha an Ali wa afada minhu akthar Muhammad al-Hanafi. Na tulipomsoma Umar ibn Abd al-Aziz, Umar ibn Abd al-Aziz ma'dudun inda ahli al-ilm min al-ulama al-amilin khulafa ar-rashidin. Lakini tulipomsoma na tabi'i mwingine, kila mmoja akawa na fadhili yake, kama fadhili yake. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Tujue hivyo kwamba hakuna mtu anaweza kukusanya neema zote. Ni'matani maghbun, haziko kwa watu wengi. Qala Umar ibn Dinar, maneno haya ni ya Umar Ibn Dinar ndo anasema ma raaitu ahadan qattun, sijapata kumuona mtu yoyote mithla Tawusi ibn Kaysan, anayefanana na Tawusi ibn Kaysan. Tuanze habari yetu kwa kusema al-Imam bi 50 najman, kwa nyota 50 najm, bi 50 najman min nujumi alhadayati, kwa nyota 50 katika nyota za uongofu, yani sahaba takriban. Atabi'i huyu amestafidi kwa sahaba takriban 50. Bi 50 najman, kwa nyota 50 min nujumi alhadaya, katika nyota za uongofu. Istadhaa, ndio alipata mwangaza Tawus ibn Kaysan. Istadhaa bi 50 najman min nujumi alhadayati. Kwa hivyo naam, alifaidika sana, takriban sahaba 50 amestafidi. Qala faghamarahu sana, kwa hivyo faghamarahu sana, ukamfunika ule mwangaza. Asana ni ule mwangaza, mwangaza ukamfunika. Hata ingekuwa watu wa kawaida tu 50, huyu anatana huyu anataka 50, wakuzingilika, lazima ghamaraka asana nur, asana huwa nur, mwangaza ukamfunika. Alhamdulillah. Kwa hiyo akawa ni mtu miongoni mwa watu ali. Qala watadaffaqa alayhi an-nur, na mwangaza tadaffaqa, ukatembea naye ikawa yatadaffaqu, anaota mwangaza, anayetembea pamoja na mwangaza. Dif qanurun fanurun fi qalbihi, kwa hivyo nuru ikawa ndani ya moyo wake, nur wa nuru lislam wal iman. Fanurun fi qalbihi, nuru ikaweko katika moyo wake. Wa nurun fi lisanihi, na nuru ikawa katika ulimi wake. Wa nurun yas'a baina yadayhi, na nuru nyingine ikawa inatembea mbele yake. Kwa hiyo kalamuhu nur wa qalbuhu nur wa nuru yas'a baina yadayhi, huwa yas'a ala nur, yas'a ala nur. Hii yote ni ishara ya faida alizozipata bwana Taus kwa sahaba. Akawa ni miongoni mwa watu waliostafidi sana, kila anachokifanya mahabub inda Allah tabaraka wa taala. Wa ala 50 alaman, na kwa watu 50 min a'lami madrasati Muhammadin. A'lam yani vigogo watano katika alam, nembo, nguzo tano ambazo zinatoka katika madrasa ya Mtume alayhi salatu wasalam. Afwan 50 kidhalik. Wa ala 50 alaman min a'lam, alam yani alam watano, wataalamu watano, min a'lami madrasati Muhammadin, katika wataalamu wanaotoka kwenye madrasa ya Mtume alayhi salatu wasalam. Na tukisema wanaotoka katika madrasa ya Mtume alayhi salatu wasalam, sahaba, as-sahaba. Qala takharraja, ametakharaji huko bwana Taus ibn Kaysan. Maana yake amesoma takriban kwa sahaba 50, kwa sahaba 50. Qala fa idha tahamaki huwa suratun, akabwana Taus ni sura, suratun ni mwangaza, ni kitu, sura ni nembo, sura ni hei, sura sema hadha suratu li, hii ndiyo nguzo yangu. Ikawa ni sura kama mwangaza, yani sura. Leo kusema usemeje bwana? Yani mathalan mtu mtoto wake namtaja kwamba fulani fulani ndio nguzo yake, ni sura lao, ndiyo nguzo yake, mtoto wake anayemtegemea. Fakana sura huwa. Qala fa idha tahamaki Taus huwa suratun li sahabati rasulillah, ndiyo kioo kwa sahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, fi rusukhi liman, katika kupandikiza iman, katika kuganda kiiman. Kwa hiyo Taus imani yake rasakha, imezama, imeganda.
Ilmun ma'a as-sahaba والسلوك مع الصحابة ومعيشة كلها مع الصحابة، فكان صورة للصحابة. قال والصدق اللهجة, na akawa lahj ni kalima, akawa na maneno ya ukweli. Sidqi lahj yani maneno ya haki, alikuwa yeye anazungumza haki tu. La yakhafu lawmata laim. Sasa sifa hii tuliipita kwa wenzake wote takriban, kutakuwa kuna kitu kimezidi kidogo, lakini takriban basi wako sawa wote ulama. Qala wataali ala aradhi dunya, na taadhama, akaepuka na ardh ad-dunya, malengo ya kidunia, huwa zahid. Kwa hivyo akajiepusha kabisa, bimaana malaan, akaachana na malengo ya kidunia. Taala watafani fi mardati Allah, atafani ni badhlul juhd, na akapambana katika kumridhisha Allahu tabaraka wa taala. Atafani yani badhala aljuhd fi mardati Allah tabaraka wa taala, akapambana katika kumridhisha Mola jalla fi ula. Kwa hivyo hakuangalia aradha dunia, alichokifanya ni kujitahidi kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala waljahri bikalimati alhaq, na akawa anadhihirisha maneno ya haki, mahma kana thaman, vyovyote itakavyokuwa thamani kalimati alhaqi, ya neno la haki, ghalia, ni ghali sana. Maneno haya kwamba neno la haki alikuwa akilidhihirisha hata likiwa neno la haki ni ghali. Unaweza ukajiuliza neno la haki linakuwa ghali vipi na haliuzwi? Sasa subhanallah, haiuzwi. Allahu akbar, haiuzwi. Kufanya da'wa ukawaelekeza watu haiuzwi maneno ya ni wewe mwenyewe tu. Sasa itakuwaje ghali? Naam, wakati mwingine thamana kalimatul haqi ni ghali, na imepita kwa baadhi ya sahaba watabi'in wa atba' tabi'in wal ulama kadhalik. Ammar ibn Yasir alifungwa yeye na baba yake na mama yake Sumaya. Mtume akapita wanaadhibiwa, lakini mtume hana nguvu wakati ule, hawezi kupambana. Akamwambia sabran ya ala Yasir, subirieni enyi watu wa Yasir, fa inna maw'idakumul janna, nyie mtakwenda peponi. Na ni kweli akaadhibiwa bwana Yasir mpaka akafa pale pale. Amari yupo, mtoto wao anaangalia. Mama yake akapigwa mkuki, subhanallah, kaekwa farasi huku na huku, akachana vipande viwili, anaangalia, akaambiwa bado weza. Ehe, twambie tu Hubal. Ukisema Hubal basi ai ikamtoka Hubal. Naam, Hubal. Akamwachia saraha mwenyewe. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu walishafika na maneno kwamba sasa Ammar amekufuru, amekubali, amesema Hubal. Akaja kwa Mtume akamwambia halakt, nimeangamia ya Rasulullah. Mtume akamwambia uko zatulia Ammar, kwani unajiona vipi wewe katika nafsi yako? Akamwambia mimi najisikia niko sawa, lakini hali imekuwa nzito. Ameuawa baba namuangalia, mama namuangalia, nikawaambia watakavyo, lakini sio katika nia. Mimi niko sawa na akili zangu bwana, tamfuate Hubal. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia, na watakapokushika tena wakakwambia waambie, na wakikushika mara nyingine wakikwambia sema Hubal, waambie Hubal. Fanazalat, Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule ambaye amelazimika, ametezwa nguvu, lakini moyo wake uko sawa, huyo hana tatizo. Walakin man sharaha bilkufri sadra, ama yule ambaye kifua chake kimefurahi kwa ukafiri, kwa dhulma, kwa maasiya, basi huyu ataadhibiwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa thamani ya haki ilikuwa ni ghali, kwa sababu thamani ya haki ni roho. Aiseme haki atoke roho. Bwana Bilal ibn Rabah radhiyallahu ta'ala anhu aliadhibiwa mpaka adhabu zikamaliza kwa bwana mkubwa, hana pa kumwadhibu tena. Akamvua nguo, akamfunga vizuri, akamfunga na kamba, akawapa watoto waburute kwenye mchanga wa moto. Kwetu sisi sasa hivi tunalia, tuna 30, tuna digrii 30 sasa hivi ya joto, na nafikiri tunaona mambo yaliyopo. Joto sasa hivi linawasha. Wenzetu Unguja Ukuu nimeona walikuwa na 31. Subhanallah, Allah atuafu. Wenzetu sasa 31 wao hakuna joto sasa, 140. Sasa joto takriban 40 kwenye mchanga, halafu unabururwa, huna nguo. Akafanyiwa hivyo Bilal ibn Rabah, watoto wakamburura Bilal ibn Rabah, akawa anatamka tauhid, ahadun ahadun fardun samadun la walidun wala walad ma lahu kufuwan ahad. Watoto na wao wakamwiga. Hiyo watoto wao wanasubiri waonyeshwe kwa kuelekea, hawajui kwa kuelekea. Na wao wakaimba tauhidi. Mzee akawapokonya, ambia nyie hamfai, akawapa watu wazima, na wao wakafanya vile vile. Alimrad ma alhasil, tunakusudia kwamba kalimatul haq ghalia, hapa ilikuwa ni ghali, ni ghali. Lakini al-Imam Ahmad al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi amepigwa fimbo mpaka akawa nyang'anyanga, akachanwa, akatiwa kipande cha maiti kwa kalimatul haq ni ghalia. Al-Imam Abu Hanifa rahmatullah amekufa fi sijin. Al-Imam Ibn Taymiyyah amekufa fi sijin. Wa akthar wa akthar. Zote ni kuonyesha kwamba kalimatul haq wakati mwingine inakuwa ni ghali, na mifano mingine tele kabisa. Kuna wangapi katika ulama wamefungwa, bali wamekufa, bali wamefanyiwa vitendo vingine kwa sababu ya kalimatul haqi ni ghali. Sio kila wakati kalimatul haqi ni kawaida tu, bali wakati mwingine ni ghali. Sasa Tawus ibn Kaysan alikuwa hajali kudhihirisha haki, hata kama neno la haki ni ghalia, liko ghali kiasi gani, yudhhir. Subhanallah. Qala al-Imam rahmatullah waljahri bikalimati alhaqi, na alikuwa na kawaida ya kudhihirisha neno la haki, mahma kana thamanu kalimati alhaq, vyovyote ilivyokuwa thamanu kalimati alhaq, thamani ya neno hilo la haki ghalia, liko juu, liko ghali kiasi gani, basi alikuwa hajali anadhihirisha haki. Falaqad allamatuhu almadrasatu almuhammadiyya, kwa sababu madrasa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilimfunza anna dina nasiha, kwamba dini ni nasaha. Madrasa ya Mtume ilimfunza hivyo. Wale huwa hadithi ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha. Tunasema dini ni kunasihiana na kuelekezana na kuambiana na kuonyeshana haki. Hadha huwa ad-din an-nasiha. Ilimfunza madrasa kwamba dinu nasiha, an-nasihatu lillahi tabaraka wa taala, kunasihi kwa Allah subhanahu wa kitabihi, Na kutumia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuli, na kutoa nasaha linabi alayhi salatu wasalam, wa aimmatul muslimin, na kwa viongozi wa Kiislamu, wa ammatu, na watu wote. Kila mmoja anahitaji nasaha. Hakuna mkubwa ambaye hahitaji nasaha wala mdogo ambaye hahitaji nasaha. Kila mmoja anahitaji kunasihiwa, bali nasaha zitatofautiana tu. Nasaha kwa mkubwa tofauti na nasaha kwa mdogo, au walitofautiana kulingana na adhuruf, makazi. Imradi anasih ndo anajua huyu ananasihiwa vipi na huyu tutamnasihi vipi na huyu tutamnasihi vipi. Mfano al-umara. Al-umara hawasemwi katika mambari, la, wana njia zao za kunasihi, kuitwa na kuelekezwa na kufuatwa, na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine makhairi zake. Basi madrasa ya Mtume ilimfuza hivyo wa Taus ibn Kaysan. Wahadatuhu at-tajruba, na ukamuongoza ule mujarab, ikamuongoza hali ila anna salaha, kwamba mafanikio siku zote, kula mafanikio yote yabda'u inda waliyil amr, yanaanza kwa mkuu. Wala sahihi, wa hadha sahih la shakka fi khairi na salahi, lazima zianze kwa wali mkubwa. Tulisoma katika habari za Umar ibn Abdul Aziz, tukasema miongoni mwa mambo yaliyokuwa maajabu mazito kabisa wakati wake, uadilifu ulienea mpaka mbwa mwitu akawa hana haja na mbuzi wa mtu. Wanakunywa maji sehemu moja, wanatembea njia moja, lakini hasubutu hata kumnusa. Siku aliyouawa Umar ibn Abdul Aziz, alfajiri yake kama sio wahim, baada ya salatu subuhi akapita mbwa mwitu na mbuzi, shamkamata. Mmoja katika waliokuwepo akasema, sidhani isipokuwa tayari Umar ibn Abdul Aziz mata. Ambia bado hajafa. Akasema haiwezekani, kama leo mbwa mwitu anapita na mbuzi, hayuko Umar ibn Abdul Aziz. Hawajatawanyika wakapata habari, naam, Umar ibn Abdul Aziz qad mata, qad mata. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu kichwani kuko sawa, juu kuko sawa. Kukitengenea juu vizuri, basi hawa watu wa chini ni watu wa kufuata tu mara moja tu. Lakini kukiharibika kichwani, basi qat qat'an, si rahisi, si rahisi. Kwa hivyo wakubwa watengeneze, wadogo wafuate, na wakiharibu wakubwa basi hakuna chakuwa. Faqala Allahu tabaraka wa taala, idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha wa mutrafiha alhal au tijar, watu wa juu au watu wenye navyo wakafanya fiski, basi fadammarnahum tadmira. Qala, anasema al-Imam, wahadatuhu tajruba, na ukamuongoza mfano mzuri kabisa. Tajruba ni kitu kilichofanywa mujarrab, kwamba kitu hakina wasiwasi, sema hadha mujarrab, la shaka fi at-tajruba. Kwa hivyo yakamuongoza ila anna salah, kwamba mafanikio siku zote, kullahu, yote yote, mafanikio yote kwa jamii, yabda'u inda waliyil amri, yanaanza kwa waliyil amri. Wenye kitabu amesema waliyul amri man yali umura almuslimin Min khalifatin awwalin umirin, ni yule anaendesha mambo ya Waislamu, khalifa, wali, amir. Na leo ni mambo ambayo mafhumu fahamika kabisa. Wayantahi indahu, kwa hivyo kheri zianze kwa amir zimalize kwa amir. Hapa ndo patakuwa na mafanikio. Fa idha salaha ar-ra'i, atakapotengenea mchunga, basi salahati raiyatu, na vichungwa vitatengenea. Atakapotengenea mchunga akawa yuko vizuri, yuko tayari, basi vinavyochungwa vitafuata tu. Wa idha fasada, na akiharibika mchunga, basi fasadat, na vichungwa vitakuwa hamna jambo. Haba manthur, hamna kitu. Na hii ni darsa muhimu kabisa, na kila mtu anatakiwa achukue nafasi yake katika darsa hii. Atakapotengenea baba nyumbani, basi kuna ishara kubwa ya kutengenea watu wa nyumbani. Na baba atakaporejea nyumbani amejitwisha, anatafuta njia ya kupita, basi asitaraji kwamba watoto watatengenea, asitaraji ila insha Allah. Kwa fanya islaha, tengenea kwanza wewe, watu waone kweli umetengenea, watoto waone umetengenea, baba yuko kadha, baba anafanya kadha, baba anafanya kadha, baba anafanya kadha, basi ni wepesi na Allah subhanahu wa ta'ala tawfiki. Lakini baba atakapokuwa hakutengenea, basi si mara nyingi nyumba hiyo kutengenea. Kwa hiyo watu wajue hii ni jambo mujarrab, jambo hakiki. Qala dhalikum huwa Dhakwan ibn Kaysan. Basi huyu tunayemsoma jina lake hasa anaitwa Dhakwan ibn Kaysan. Huyu Taus ibn Kaysan jina lake ni Dhakwan ibn Kaysan almulaqabu bi Taus, amepewa laqabu hii ya Taus. Kwa Taus laqab, wasmuhu Dhakwan, معروف، صحابي لا تابعي جليل. Qala, wale wenye kitabu waangalie chini, man Taus ni maarufu Tausi, Taus julikana Tausi, yule ndo Taus, yule Tausi, yule Tausi ndo Taus. Kwa hivyo hakuna haja ya kumsoma hapo chini kwamba Tausi ni tairun hasanu shakli, ni ndege mwenye shakli nzuri, shakli yake ni mzuri, tair ni ndege. Sasa tausi ni ndege, si ndege? Ni ndege au sio? Kuku je? Kwa tausi utasema ndege kwa sababu gani? Anaruka usi, lakini tabidh anakuta mayai usi. Sasa kuku anaruka kuku. Almuhim huwa hasanu ashakl, ni tair, ndege hasanu shakli, tawil alunuq, shingo yake kidogo imerefuka, ni refu, unuq. Ndio tausi. Na almuhim ni tausi, kwa ufahamisho ambaye hamjui tausi, basi anaweza kaangalia katika picha. Jamilu alqambara, qambar mbawa hizi au ule utanukaji wake ni jamili, yani mwendo wake ule jamil, anapendeza kabisa. Waqad summiya bihi kathirun min alulama wasulaha, na wamemwita hivi wengi katika ahlul ilmi wasulaha, na watu wema wamemwita Taus. Sasa kwa nini akaitwa Taus? Wa huwa Dhakwanu ibn Kisan. Qala al-Imamu rahmatullah, wa huwa laqabun, na hii iliyopewa ni laqab, Khuli alayhi, ameegemezwa nayo, liannahu Tawus alfuqaha, kwa sababu ni Tawus alfuqaha. Alfuqaha ni mafaqihi, watu wa fiqhi. Kwa hiyo usoma mbele hapo, tukimaliza tunaingia Zainul Abidin. Leshi Zainul Abidin? Na tulimpita mmoja, tulisemaje huku? Subhanallah, Umar ibn Abdul Aziz wala Muhammad ibn Wasi' al-Azdi. Almuhim, kila mmoja kama ulivyosema alikuwa na nafasi yake katika masala haya. Tulipomsoma Muhammad ibn Wasi' al-Azdi tulimuita Sheikh Az-Zahidin. Sheikh Az-Zahidin ni shekhe wa mazuhati. Az-Zahidin ni watu walioipa mgongo dunia wakapambana na maisha ya akhira, fahuwa zahid. Fa sheikhuhum Muhammad ibn Wasi' al-Azdiyun. Na tulipomsoma mara nyingine Muhammad ibn Wasi' al-Azdi alikuwa na mara mbili, akaitwa Zainul Fuqaha. Zain al-Fuqaha, yani pambo kwa fuqaha. Mbele hapo tutamsoma Zainul Abidin, na leo tunamsoma Bwana Dhakwan ibn Kaisan anaitwa Taus ibn Kaisan. Sasa hizi ni katika laqab. Kwa nini ameitwa Dhakwan ibn Kaisan? Qala al-Imam rahmatullah, dhalika huwa Dhakwan ibn Kaisan al-mulaqab bi Taus. Ni Dhakwan ambaye amepewa laqab ya Taus, wa laqabun khuli alayhi li'annahu kana Taus al-fuqaha. Taus al-fuqaha ameitwa hivyo na kuegemezwa laqab kwa sababu alikuwa ni Taus mafaqihi, yani mafaqihi wote huyu ndio Tausi wao, akunjua mbawa mwenyewe na mwendo wake la ghairi dhalik, Taus fasumia Taus. Walmuqaddamu alaihim fi asrihi, na huyu alikuwa ndiye muqaddam fi asri, katika zama zake yuko mbele bwana Taus, fasumia Taus. Kana Taus ibn Kaisan min ahli al-Yaman, huyu bwana alikuwa ni katika watu wa Yaman. Wa kanat alwalayatu fil Yamani, na ilikuwa uongozi wakati ule uwalaya katika Yaman. Idhaka, wakati huo, li Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi, Abi Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mkuu wa wilaya alikuwa ni bwana Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi, mdogo wake Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ambaye ni maarufu lidina. Faqad arsalahu al-Hajjaj waliyan alaiha, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alimpelekea barua kiongozi wa Yaman baada an azama amruhu, baada ya amri yake, yani madaraka yake kukua. Bwana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi madaraka yake baada ya kukua, wa qawiyat shaukatu, na nguvu zake zikakua. Shaukatu ni nguvu na shauk ni miba, na shauk ni nguvu. Baada ya nguvu zake kukua na utawala wake kuja juu, washtaddat haibatuhu, na haiba yake ilipozidi sasa, akawa anatisha tayari, amewakatakata watu vichwa wengi, kwa hiyo akawa anatisha. Baada ya kujiona sasa ana uwezo mkubwa, Hajjaj alipeleka barua kwa mdogo wake. Na wakati gani alipata nguvu? Asema ithra qadaihi ala harakati Abdullah ibn Zubair, baada ya kumaliza haraka madai ya Abdullah ibn Zubair. Tulipita hapo tulipomsoma Muhammadul Hanafiya kwamba Abdullah ibn Zubair alikuwa yupo Madina, yupo Madina? Na nani mwenzake nani? Sham. Tumesahau.
Muawiya akawekwa Sham. Sawa jamaa. Kwa hiyo kuna ndiye Muawiya Marwan, Afwan, Marwan ibn al-Hakam, adhan Abdul Malik ibn Marwan, aywa Abdul Malik ibn Marwan, afwan, naam, Abdul Malik ibn Marwan analetwa na Abdullah ibn Zubair. Bwana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi yuko pamoja na Abdul Malik. Yakatokea yaliyotokezea, kisha Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akammaliza Abdullah ibn Zubair. Watu wakamkubali Abdullah al-Malik ibn Marwan. Sasa wakati huu Bwana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alipomaliza Abdullah ibn Zubair, utawala wake ukakua na silaha zake, yani nguvu zake zikaja juu. Washtadda haibatu, na hata haiba yake ikawa imezidi. Ithra baada qadaihi ala harakati Abdullah ibn Zubair, baada ya kumaliza zile haraka, yani kuzimaliza maana kumuua, baada ya kummaliza Abdullah ibn Zubair wa harakatihi, na madai yake na mipango yake maliza. Bas kawa anajulikana kule Muhammad Abdul Malik ibn Marwan, Abdullah ibn na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi kama ndo mkuu anaongoza. Qala, anasema wakati huo sasa, wakanat Muhammadu ibn Yusuf, alikuwa Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi yajma'u fi dhatihi, anakusanya mwenyewe kathiran min sayiati akhihi al-Hajjaj, mengi katika yale mabaya ya kaka yake. Kaka yake amefanya makubwa mengi, lakini alipokuja yeye hakusoma maskini, na yeye akakusanya mabaya vile vile, kawa anatisha. Walakinahu ma kana yatahalla bishaiin min hasanatihi, lakini alikuwa hajipambi wala hajimathilishi na chochote katika mazuri ya kaka yake. Kila mtu mkorofi ana uzuri wake. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa ni alim lughawi, kwa yuko vizuri masuala ya lugha, anajulikana kazi zake, amesaidia sana, lakini alitisha. Lakini almuhim kwamba kuna mahasin. Sasa yeye hakujipamba na mazuri yoyote katika mazuri ya kakake. Wa fi ghadati yaumin, siku moja, baridin min ayami shata, siku za baridi katika siku za ashita, siku za baridi yani kipupwe. Wa fi ghadati, na katika asubuhi moja asubuhi moja, wa fi ghadati yaumin baridin, na katika asubuhi moja ya siku za baridi, min ayami shita, katika siku za baridi, dakhala alayhi Tawus ibn Kaisan, aliingia bwana Tawus ibn Kaisan, wa ma'ahu Wahb ibn Mambahi, akiwa pamoja na Wahb ibn Mambah. Wahb ibn Mambah anajulikana ni katika watu wa Israiliyati wenye kitabu, ametajwa hapo nambari ya 4. Wahb ibn Mambah tabi'iyun yamani, ni tabi'i wa Yamani vile vile, farisi al-asli, asli yake ni Mforsi. Arifun bi akhbari ahli kitab, ni mtaalamu huyu katika habari za ahli kitab, yani Israiliyati. Wahb ibn Mambahi aliingia bwana Tawus pamoja na Wahb ibn Mambahi. Falamma akhadha majlisaihima, wakati walipochukua nafasi zao za kukaa, yani wakati walipokaa, indahu, mbele ya Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi, tafiqa Tawus ya'idhu, alianza Tawusi kumpa mawaidha al-Thaqafi, wayuraghibuhu wayurahibu, na akawa anampendezesha Uislamu na mambo mazuri, na akawa anamuogopesha ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na mabaya. Wannasu julusun baina yadayhi, na watu walikuwa wamekaa mbele yake, amekwenda kwake kumnasihi. Naam, faqala alwali, kiongozi huyu Muhammadu ibn Yusuf Thaqafi Akasema li ahadi hujabihi, akamwambia mmoja katika walinzi wake, ya ghulamu, ewe kijana, ahdhir tailasanan, lete haraka tailasan. Tailasan ni nguo hizi ambazo watu wanajiwekea kwenye, leo imekuwa sana miharume wanaita au vishali, ambayo ni khadhar, aina ya kijani, watu wanaweka hapa, wengine inakuwa ni kama namna ya kishali koti. Tailasan. Sheikh anasema huku tailasan kisaun akhdar, ni kivazi cha rangi ya kibichi, allaunu rangi yake, ghali thaman, lakini thamani yake ni kubwa, talbisuhu alkhasa, ambayo huwa inavaliwa na watu maalum, ukimwona ni mtu maalum. Kiongozi akasema nileteni tailasana, wa alqihi ala katifai, akamwambia naiweka katika katifai Abi Abdurrahman, nenda ukaiweke katika mabega ya Abi Abdurrahman. Wa Abi Abdurrahman huwa Taus bin Kaisan. Anamwambia mmoja katika walinzi wake, lete tailasan, nenda ukamvalishe, kamwekee kwenye bega yake. Faamada alhajibu, akenda yule mlinzi, ila tailasanin thaminin, katika tailasan iliyokuwa thamani kabisa nzuri. Wa alqahu ala katifai Taus, akenda akaika kwenye mabega ya Taus bin Kaisan. Fadhalla Tausun mutadaffiqan fi maw'idhatihi, akawa bwana Taus mutadaffiqan, anazama, anaendelea katika mauidha yake ya kumuaidhi bwana. Wajaala yuharriku katifaihi, na akawa anatingisha mabega yake wakati anamuwaidhi, huku anatingisha mabega yake, yani hataki ile nguo, amelazimika tu, lakini hataki aekewe lile nguo. Yuharriku katifaihi, anatingisha mabega yake, fi tuadatin, kwa upole kabisa, hata alqa tailasana, mpaka akaiangusha ile nguo, ana atiqihi, kutoka kwenye mabega yake. Baada ya kuiangusha tu, wahabba waqifa, akasimama wima, wansarafa, akatoka. Akatoka. Muhammadu ibn Yusuf Thaqafi akachukiwa, kwa nini ameiangusha kama anaidharau na nguo ya khasa, na kwa nini hakumtithali na amri hii, hakufanya alichomgawia. Faghadhiba Muhammad bin Yusufu, akaghadhibika Muhammad ghadhaban, ghadhabu ambazo dhahara fi ihmirari ainaihi, ilidhihiri katika macho yake yalipiga wekundu, macho yalipiga wekundu. Wahtiqani wajhihi, na kuiva kwa uso wake damu. Ghaira annahu lam yaqul shay'a, lakini hakutoa kauli yoyote Muhammadu ibn Yusuf al-Thaqafi, hakusema kitu. Falamma sara Taus, wakati alipoondoka Tausi wa sahibuhu, na rafiki yake, kharij almajlis, walipotoka ndani ya majlis, rafiki yake ni Wahab ibn Mambahi. Qala Wahb li Taus, Wahab ibn Mambahi alisema kumwambia Tausi kama kumlaumu, akamwambia wallahi laqad kunna fi ghinan an itharati ghadabihi alaina, akamwambia umeharibu, unajua yule jamaa ametuchukia. Sasa tulikuwa sisi tuna uwezo wa kutoka kwenye ghadhabu zake, tulikuwa tuna uwezo wa kufanya asitughadhibikie, tufanye nini sasa? Akamwambia laqad kunna fi ghina, tulikuwa tuko katika kujitosheleza, yani tuko katika ujanja, tuko katika hali an itharati ghadhabihi, ya kuepuka ghadhabu zake, alaina, kwetu sisi tulikuwa tuna uwezo huo. Akamwambia mimi nilitaka tufanye hivyo. Famadha kana yudhiruka, akamwambia kwani bwana Tausi, we ilikuwa inakudhuru nini? Famadha kana yudhiruk, ilikuwa inakudhuru nini? Lau akhadhta tailasana minhu, laiti ungelichukua lile guo kutoka kwake kiongozi. Thumma bi'tahu, kisha kama hulitaki si ungeliuza, kisha ukaliuza. Watasaddaqta bithamanihi, kisha ukatoa sadaka ile thamani ya tailasan ala alfuqarai walmasakin. Ulikuwa inakudhuru nini laiti ungefanya hivi? Wahab ibn Mambahi anamuuliza Taus. Qala Taus, Taus akamwambia huwa ma taqul, hiyo ni kama wanavyosema, sawa hivyo wanavyosema, lakini kitu nilichokiogopa ni hichi, Laula annani khashitu, ningekuwa mimi sikuogopa, an yaqula alfuqaha, kuja kusema mafaqihi, min ba'di, baada yangu mimi. Niliogopa mimi nisije nikawa ni hujja kwa watakaokuja baadaye. Qala laula annani khashitu, laiti kwamba mimi nisingeogopa, an yaqula alulama min ba'di, kwamba wasije wakasema alulama min ba'di, wanawachuoni baada yangu, wasije wakasema na akhudhu kama akhadha Taus. Hili ndo nilikuwa mimi naogopa. Taus alichukua tunachukua. Mimi sitaki hivyo. Atakaye kuja chukua achukue kwa hiari yake, sio kwa dalili kwamba Taus amechukua kutoka kwa fulani wala la la la. Kwa hiyo anasema laiti kama ningekuwa siogopi hilo, basi ningechukua nikauza kama unavyosema ni haki. Nilikuwa na haki ya kuchukua nikauza nikasadaka. Lakini watakaokuja wangeonaje? Nimekubali. Na wao wangekuja kuwa wepesi. Kwa akamwambia laula annani khashitu an yaqula alulama, laiti ningekuwa siogopi kuja kusema wanawachuoni min ba'di, baada yangu mimi, na akhudhu kama akhadha Taus, na sisi tunachukua kama alivyochukua Taus. Thumma la yasnaun, kisha wao wasije wakafanya fima akhadhuhu, katika hicho alichokichukua, ma taqulu, kama unavyosema wewe. Wewe unaambia mimi nilikuwa nichukue niuze kisha thamani yake itoe sadaka. Naam, hivyo ni haki kabisa. Lakini laiti mimi ningechukua, inawezekana wengine wangekuja wakachukua wakasema tunafanya kama alivyofanya Tausi, kisha wakashindwa ni kufanya kama hivyo unavyotaka wewe. Wasingeuza, wangetumia wao, na ingekuwa kadha wa kadha wa kadha. Allah musta'an. Insha Allah tusimame hapa katika habari za Tausi, tunaendelea, tutakuja kuona mengi katika habari zake rahmatullahi ta'ala alayhi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu na atuingize katika janna bisalami, atuthibitishe katika imani wa Islam. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La hawla wala quwwata illa billah.